Uhuru Kenyatta. Tuliona Uhuru Kenyatta akiwa State House na Ruto. Itakuwaje wewe unampinga?
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta babangu, jana ilikuwa na kongamano ile kuleta usalama maeneo ya Kongo, na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio mwenyekiti. So wale watu jana walikuwa wanajumuika pamoja kule Ikulu. So Uhuru angekwepa kwenda kwa sababu yeye ndio mwenyekiti, na Uhuru ndiye alianza hii mambo ya kuleta watu amani kule Kongo. So angekuwa kwa njia yote. So kuna watu ukiangalia wenye wanapost hizo vitu ni watu wa UDA. Kwa sababu wale bloga ya serikali wamekosa namna. Yaani hiyo wakiona Uhuru Kenyatta sasa hiyo ndio bloga wanarusha. So wamekosa namna. Uhuru jana alikuwa Ikulu kwa maslahi ya amani ya Kongo. So ukiona hizi picha zote angalia mahali ilipostiwa ni bloga ya serikali. Wanataka kuambia oh, sasa hivi tuko na Uhuru. Uhuru Kenyatta yuko huko my friend. Uhuru yuko kwa serikali. Oh, tafadhali. Uhuru Kenyatta hayuko huko. Uhuru jana alikuwa na walikuwa mambo ya kuleta amani kule maeneo ya Nairobi, kwa sababu wale watu wote delegates wote waliitwa Ikulu. So Uhuru Kenyatta yuko pale kama mwakilishi ya amani ya eneo ya Kongo, sio mambo ya serikali. Uhuru Kenyatta yuko kwa serikali.
MCA ongee, MCA.
Bwana tafadhali.
Asanteni sana, langu jina Mjukuu Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Na mimi ningependa kushauri jamii ya maeneo ya magharibi ya Kenya kwa kauli moja tu ya kwamba tuungane kwa maslahi ya jamii ya magharibi. Number one, nataka kuambia wapiga kura kutoka maeneo ya magharibi ya Kenya to support Rudi Shule, to support Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia na rafiki yake pia Mheshimiwa Masengeli. Tunataka wale ambao wanaweza fanya tubadilishe mawazo na taswira ya hali ya maeneo ya magharibi ya Kenya, kwa sababu hatuwezi kaa kila mara tuko na chama moja ambao watu wanaringa nayo, chama ambacho watu wakienda kwa meeting wanazungumza lugha moja. Na ningependa kujulisha Mheshimiwa Salasya na Mheshimiwa Eugene Wamalwa ya kwamba siasa sio maeneo ya ukabila. Tunataka kupanua chama ikuwe chama kubwa, isionekane kwamba ni chama ya Bukusu the way governor anaongea. So mkiona kwamba chama hilo ni chama yenu, ni chama cha Bukusu, sawa, well and good, but governor sio kiongozi wa Bukusu. Governor Natembeya sio kiongozi ambaye ni watu wachache. Mheshimiwa Governor Trans Nzoia ni kiongozi ya watu wengi, na ndio maana nataka kuambia watu wa maeneo ya magharibi, it is high time tuchague viongozi ambao kuna maono na wananchi wa eneo ya magharibi ya Kenya, kwa sababu sasa watu wako serikali. Mjiulize ni nini Wetangula ameleta kama kiongozi ambaye ako na nafasi ya uongozi taifa la Kenya namba 3. Nini ameleta maeneo ya magharibi? Hakuna. Mheshimiwa Oparanya pia yuko kona fulani anakula kwa niaba yake kama kiongozi wa maeneo ya magharibi, lakini hakuna chochote ambaye anaweza wakilisha kule maeneo ya magharibi, aseme kwamba niko kwa serikali kama waziri, haya ndiyo tumetengenezewa na serikali ya Kenya Kwanza. Ningependa kuambia Mheshimiwa Natembeya, it is high time uanze kuangalia siasa kwa marefu na mapana. Wewe sio kiongozi wa jamii, wewe ni kiongozi wa taifa la Kenya. Ndio tunasema kwamba 2027 lazima kuwe katika kwenye ballot box kama kiongozi anayepigania nafasi ya rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu tunataka kupanua maisha ya watu, tunataka kubadilisha. Ukiangalia Eugene Wamalwa anafuata Kalonzo. Kalonzo ni mtu ambaye tayari anangoja kuenda kwa serikali, amenunuliwa tayari. So tutakuwa nafanya siasa ya guesswork. It is high time kiongozi ajitokeze kupigania nafasi ya wananchi, si kiongozi anapigania chama. Na Natembeya sio kiongozi ya village, Natembeya sio kiongozi ya mtaa. Ndio maana tunasema kwamba tunataka wale ambao wanapigania wananchi kama Masengeli. Angalia saa hii masuala ya mchezo ya mashule, Kakamega ama Western Region imetawala masuala ya mchezo ya football, rugby, basketball. Sasa angalia vitu kama hizo, hakuna mtu anasimama kuwapigania. Inamaanisha kwamba kaunti zote 5 inafaa kukuwa na viwanja ya kimataifa kwa ajili ya mambo ya mchezo, but hakuna. Wote wako wanaidiwa gushi ambao vita ipatikani. Angalia kama ile iko Bungoma, waliomba kiwanja haikumaliziwa. Hata masuala ya mchezo ya KFL haiwezi chezwa kule. So tunataka wale ambao wanapigania na nafasi ya Muluya. It is high time Muluya ajue kwamba wako na kiongozi ambao wanampigania nafasi yao kama Waluya. Ni jambo ya fedhea ati badala Eugene Wamalwa wapange jinsi watafanya namna chama inakuwa, yeye kazi yake ni kununua goons. Ati Natembeya amefanya DPK imejulikana. Sasa zawadi ambayo anaweza pewa Natembeya ni kununua goons na kudhalilisha naye governor. Eugene Wamalwa, omba tu Mungu wako ya kwamba governor hakuwa anataka kukufuruga. Kukufuruga ni dakika moja. Kwa sababu huwezi kufuruga governor. Na kama unataka kubaki na chama, tutakuachia chama, na hiyo chama itakuwa ni chama ya kibanda na kukunywa mandazi na chai na kukata mboga ya kibanda, kwa sababu hakuna kitu inaweza enda. Tukiondoa Natembeya kwa chama hili, hakuna mahali inaweza enda. So mimi ningependa kuambia Mkenya, 2027 usichague mtu kwa sababu ni Mjaluo mwenzako. Usichague mtu kwa sababu ni Mkalenjin mwenzako. Usichague mtu kwa sababu ni Mkikuyu mwenzako. Usichague mtu kwa sababu ni Mkisii mwenzako. It is high time tupate serikali kama ile serikali ambayo tulipata 202, serikali ya Kibaki na serikali ya marehemu Kijana Wamalwa. Wao ndio viongozi tunataka kama Kenya. Na tayari tuko na viongozi kama namna kama hao. Tuko na mheshimiwa governor wa Trans Nzoia. Amequalify, haizungumzi mambo ya ukabila, hajaisimama kutokana na mheshimiwa rais, hajaisimama kutokana na baadhi ya viongozi. Tatizo ambalo ako nayo ni kuzungumza tatizo la wananchi, common man. Anazungumza masuala ya mwananchi, anazungumza tatizo la jamii ya maeneo magharibi, anazungumza masuala ya elimu ya Kenya, anazungumza masuala ya afya ya Kenya. But unaona kwamba watu wamenunuliwa. Mimi nataka kuambie, ngoja kama mwaka mmoja haijaisha, utaona Eugene Wamalwa na mheshimiwa PK Salasya na mheshimiwa Kalonzo watajoin William Ruto very soon. Na hiyo ndio mpango yenye wako nayo. So ka Eugene Wamalwa anataka kwenda pale kunegotiate, Kalonzo akiitwa, yeye anako pale anaambia Kalonzo pia mimi ni negotiate. Sasa tutakuwa tunafanya masala ya viongozi. Ndio maana mimi kama mjukuu siwezi tambua Kalonzo Musyoka kama candidate.
Eyawa.
Siwezi tambua kwa sababu hao ni watu wanaangalia tumbo zao. But watu wanaumia. It is high time tupate viongozi ambao wanapigania mwananchi kutoka Turkana hadi kule Lamu pwani. Bwana, hatuwezi kuwa watu wanakaa siasa nenda siasa rudi. Kalonzo amekuwa 28 years, yeye ni minister, yeye ni everything. Ni nini amefanya? The same na Eugene Wamalwa. Sasa saa hii Eugene anaona kwa anatembea amezungumuza, ameleta walio pamoja, wameungana kina Wetangula, wameungana hao wengine kuvuruga governor, ataonekana governor ni kwamba amenunuliwa. My friend, mimi ningependa kuambia Mkenya, wakati imewadia tuchague viongozi kulingana na sera na tabia zao, na kiongozi uangalie anaweza. Mimi ni kama kuna natembea kwa ballot box kama rais, my friend, hautaniona kama ninasarau. Kana haraka kufanya nini? Ni kazi gani naenda kufanya? It is high time tuchague kiongozi ambaye kuna maono. Na ukitaka kujua anatembea kuna maono, enda Trans Nzoia County. Uangalie wale mawaziri wote ya makaunti. Uangalie jinsi amefanya balancing. Hakuna jamii ambayo imepewa wengi. Kila mtu, kila jamii imepewa nafasi ya kazi na nafasi ya uongozi maeneo ya Trans Nzoia. Huyu ni mtu ambaye anakuambia ishara tosha kwamba ametosha. Enda hata Nakuru. Huwezi linganisha uongozi wa Nakuru ambao ni metropolitan na Trans Nzoia. Haiwezekani. Kwa sababu amechukua ni kama Nakuru ni ya kabila moja. But ukienda Trans Nzoia, Mheshimiwa Governor amebalance, kila mtu ako sawa. Hakuna jamii analia. Wewe umesikia kuna mtu analia, oh sisi tumebagua leo Trans Nzoia, hakuna. But wao watu ambao wamenunuliwa na Ruto. Sasa kuna biashara inaenda hapa Kenya. Akina Kalonzo wananunuliwa, watu wanabeba pesa na gunia. Then watakuambia it is high time ati Kenya ni kubwa kushinda kiongozi. Kenya ni ndogo kushinda wana viongozi.
Eyawa.
2027 unajua kwamba hii Kenya tutasambaratisha Kenya au viongozi watoroke Kenya. Kwa sababu wao ndio wanafanya tunateseka. Wakati uchaguzi ikifika, oh Kenya ni kubwa kushinda sisi. My friend, Kenya ni kubwa kushinda wananchi. Kenya sio kubwa kushinda viongozi wa tundu. Mimi naambia wa Kenya, chukua kura yako. Mtu akikwambia maandamano usiandamane. Chukua kura uandamane kwa ballot box na uandamane kwa Natembeya na Matiang'i.
Eyawa.
Kama kuna kaa kwako, wacha umalize miaka 10.
Mjukuu kidogo tu.